Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Leo tumeamua kukuletea majambo matano. Majambo matano haya yatakuletea faida wewe mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii. Mambo matano hayo, jambo la kwanza, unapotembea katika maisha yako usisahau kuwa na udhu. Hili jambo la kwanza lizingatie na lifanyie kazi. Unapolala usisahau kuomba dua alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Jambo la ngapi hilo? Ni jambo la pili. Mimi nafikiri niache kwenye mambo mawili matatu tuje tumalizie kesho, au mnasemaje? Hapana, tuendelee na mambo yetu matatu ili tupate kitu kamili inshallah taala, kwa sababu muda upo. Jambo la tatu katika maisha yako, kuwa mtu mwenye kupenda kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mwenye kutoa moja anampa 10 hapa hapa duniani kabla hajaondoka. Ukiona umetoa moja alafu hujalipwa 10, umetoa lengo watu wakusifie, watu wakuite bwana mkubwa, kumbe mtoaji sana. Lakini ukitoa kwa ikhlasi, Allah atakulipa. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, usisahau kuwafanyia wema wazazi wawili, hata kama wamefariki, basi jitahidi kuwaombea dua. Na jambo la tano, siku zote ukiwa na jambo lako mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yule mwenye kumtegemea Allah basi Allah humpa njia ya kutokea. Waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja. Ndugu yako mtazamaji, chukua mambo matano yafanyie kazi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.